Sapoti Rahby Digital leo kwa kununua t-shirt nzuri na bora kabisa kwa bei ya shilingi 50,000 tu. Mapato yote yatatumika kukuza na kuimarisha huduma zetu ili tuendelee kukuletea kazi bora zaidi. Weka oda yako sasa. Kumbuka kuwa malipo haya ni kwa ajili ya sapoti na sio biashara ya kawaida. Na kwa atakaojiunga na programu hii watatambuliwa rasmi kama wanafamilia wa Rahby Digital. Tushirikiane kuijenga Rahby Digital. Kwa pamoja tunaweza.
Natumai unaendelea vyema popote ulipo, nami kama kawaida nimekuja tuzungumze na nakusalimu. Assalamu alaikum, amani iwe nawe, peace be upon you. Bila shaka natumai wewe nawe uko poa kabisa. Ujio wangu ni wa mazungumzo ya kawaida ya kila siku, lakini before sijazungumza chochote, naomba nikukumbushe kuwa mwendelezo wa uboreshaji wa chaneli yetu unaendelea, na wewe ni mdau muhimu sana ambaye tunakutegemea. Kwa hiyo usitutupe katika hili, endelea kutushika mkono na utusapoti tufike hapo tunapokwenda, ili tuweze kuboresha zaidi uwezo wetu wa matangazo na usikivu. Yes, ili tuweze kuondoa hizi kelele ambazo unazisikia kwa pembeni. Tunazungumza kwa tabu kwa sababu tunataka utulivu sana, lakini tunaishi kwenye mitaa ambayo ina kelele pia. Sometime watu wanapita, sometime kelele kama hivi unasikia kunguru wanapiga kelele, huwezi kuzuia kila kitu. Lakini hatuwezi kuacha kuzungumza, inabidi tuzungumze tu. Nimekuja kuzungumza jambo moja tu. Ukiondoa kile ambacho kimetokea Irani mwisho wa wiki na watu wengi walileta taharuki, lakini nilikifafanua kwenye mazungumzo ya kwenye magrupu. Niwakumbushe tu pia mazungumzo ya kwenye magrupu pia bado yapo. Tunayo magrupu yetu ya uchambuzi ambayo huwa tunafanya uchambuzi kila siku. Magrupu haya pia unaweza ukajiunga, ni magrupu ya kulipia. Unaweza ukatuma message kwa namba ambazo tayari unaziona mara kadhaa kwenye matangazo yetu, ukapewa maelekezo jinsi ya kujiunga kwenye haya magrupu ambayo unaweza kulipia na kukaa kwenye grupu ukapokea uchambuzi kila siku saa 8 mchana na saa 4 usiku. Mambo yanayozungumzwa ni current situation hayo kwenye magrupu yetu. Lakini hapa ujio hapa ni kuja kukufafanulia baadhi ya vitu. Mlipuko wa Irani ulikuwa ni mlipuko wa ajali, sio shambulizi. Na video nyingi zilitembea za watu zikihisi labda kama tayari kulikuwa kuna shambulizi kutoka kwa Israel au kwa Marekani. Nilijaribu kulifafanua kuwa lile ulikuwa ni mlipuko ambao unatajwa mpaka sasa umeleta athari na vifo vya watu karibu watu 40 na zaidi ya watu 1000 wamejeruhiwa. Mlipuko wa vilipuzi vilivyokuwa kwenye bandari ya Bandar Abbas ni mbali kilomita 1000 kutoka Teherani. Kwa hiyo ni ajali iliyotokea, haihusiani na shambulizi, lakini uchunguzi unaendelea kufanyika na tumeona hata Urusi imetuma ndege za usaidizi kwa ajili ya kwenda kusaidia hilo swala, na ukizingatia kuwa eneo la hii bandari ni eneo ambalo moja ya mikataba ambayo Urusi aliingia mwaka jana na Irani ni uendelezaji wa hii bandari, kwa sababu Urusi anataka kutumia bandari hizi za Bandar Abbas za kimkakati kwa ajili ya kuitazama Afrika zaidi. Kwa hiyo hii bandari ni imo katika makubaliano ya kimkakati ya kiuchumi kati ya Urusi na Iran. Ndio maana haraka haraka ametuma vifaa vya uokozi kwenda kuangalia nini sababu na wasaidie kuzima ule moto. Sikuwa na shida ya kuzungumza sana hili, mimi nataka kuzungumza kile ambacho kiliandikwa na vyombo vya habari vingi tu vya kimataifa kuanzia wiki jana. Sikukuletea kwa sababu nilikuwa nikitafutia uhalali wake na uchunguzi ili nipate kujua ukweli wa hiki kitu ambacho kilichoandikwa. Taarifa ya Imarati kwenda kufunga rada kwenye eneo la Puntland kule Bosaso, Somaliland. Hii taarifa niliiona nikaiacha kwanza mpaka nipate uhakika nayo kuwa ni ya ukweli, na sasa nimeona imeandikwa na vyombo vya habari kadhaa kuwa wanathibitisha ukweli kuwa Imarati imefunga rada ya siri, na haya yalikuwa ni makubaliano ya siri Imarati ambayo iliamua kufanya kati ya Imarati moja kwa moja na Rais Deni Abdullah Deni wa jimbo la Somaliland. Puntland ni sehemu ya majimbo mawili ambayo yanataka kujiondoa sehemu ya Somalia au yanasema yamejiondoa Puntland. Ukitoa Somaliland ambayo kule ndio iko Hargeisa, kuna hii Puntland ambayo ni jimbo jingine ambalo mara kadhaa limesema kuwa linajiondoa ndani ya Somalia na imeshaleta mgogoro na serikali kuu. Sasa Imarati ameenda kufunga rada ya siri hapa ambayo wachambuzi wengi wanaitaja kuwa ni rada ya kimkakati hasa maanake aina hii ya rada ni rada kutoka Israeli ambayo Imarati ameichukua kwa Israeli, rada ya ELM 2084 3D Electronic Scanning RI Multi-Mission Radar.
Hii rada ameichukua kwa Israeli kwa lengo, inatajwa malengo kama matatu ambayo kwa nini ameifunga pale. Na hii rada yani rais wa Somali hakushirikisha Somaliland, yuko Puntland, hakushirikisha hata bunge la eneo, hata baraza la mawaziri. Kwa hiyo ni mkataba wa siri kati ya rais na Imarati. Na Imarati yuko katika maeneo yote matatu ya Somalia na sehemu zote amekuwa akifanya, yani anasaidia sehemu zote kwa njia zake. Yuko kule Somaliland na bandari ya Somaliland kule, kampuni yake nani DP World iko inafanya kazi kwenye bandari ya Somaliland kule, huko Hargeisa, yuko Imarati, yuko kule. Lakini anatoa msaada mkubwa pia wa kifedha na kila kitu kwa serikali ya Mogadishu. Amekuwa akigharamia mafunzo ya kijeshi ya askari wa Somalia ya Mogadishu ambao wanapambana na Al-Shabaab. Anatoa fedha, mafunzo na kila kitu huyo Imarati. Upande wa pili wa Puntland sasa amekwenda kufunga rada ambao anatoa msaada, na hizi zote ni sehemu ambazo hazina maelewano. Fahamu kuwa Hargeisa, Puntland na Somalia ya huko ya Mogadishu hawana mafahamiano, hawaelewani kwa sababu Somalia ya Mogadishu haikubaliani na haya majimbo mawili kujitenga, kujitoka ndani ya Somalia, lakini Imarati anashirikiana nao wote kwa nafasi zake na faida yake katika kipindi hiki. Sasa amekwenda kufunga rada ya siri. Kazi ya kwanza ambayo rada hii inatajwa kuwa ni kwenda kutoa usaidizi wa kijeshi kwa RSF jinsi ya uingizaji wa silaha, na hii imefungwa baada tu ya RSF kupoteza. Inasemekana Imarati alifunga rada hizi kwa kazi moja au kwa kazi mbili zaidi katika hapa: kutoa usaidizi wa kimkakati kwa mshirika wake RSF. Ni baada ya RSF kuipoteza Khartoum. Mnakumbuka RSF aliipoteza Khartoum kama mwezi mmoja na kitu uliopita alipoteza RSF wanaopigana Rapid Supporting Force wanaopigana Sudan. Baada ya kuipoteza, Imarati akaamua kwenda kufunga rada kwa ajili ya kugawa usaidizi kwa ajili ya kupigana na jeshi la Sudani. Lakini kingine aweze kuangalia njia nzuri ya kukwepa njia za kimataifa kwa usafirishaji wa silaha. Mnakumbuka mara ya kwanza Imarati silaha alizokuwa akipeleka Sudani zilikuwa zinapitia Chad. Zinapita Chad, zina cross border, zinaingia kwenye jimbo la Darfur, zinawafikia RSF. Sasa hivi sasa anapitishia Somalia Puntland. Sasa ukitazama Puntland ilivyo kijiografia, unaiona Puntland kuwa ni kama unatoka Imarati, ima upite kwenye anga ya Omani au Yemen, utatua Puntland. Kwa hiyo ni lazima upite kwenye hizi anga, na Puntland ilivyo, utaanza kufika Puntland kabla hujafika sehemu nyingine ya Somalia, kabla hujafika Mogadishu, kabla hujafika Hargeisa, utaanza kufika Puntland kwa sababu yenyewe ndio iko baharini zaidi, eneo moja. Ni kama Imarati ni karibu kufika kabla hata hujafika maeneo mengine ya huku. Sasa kama ni kweli silaha zinafika Puntland, usambazaji wake unakuwaje? Hakuna njia zaidi ya njia mbili, ima upite Ethiopia au upitishe Kenya. Hasa hatujui nani hapa atayeshiriki kwa ajili ya usambazaji wa silaha. Lakini rada hii imefungwa pia kwa kusudi jengine, ni kuwa kutoa usaidizi kwa Israeli na Marekani kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa ya makombora yanayorushwa na Wahuthi wa Yemen yaweze kutoa taarifa upande wa pili wa Israeli kuwa yasiweze kuleta madhara. Kwa hiyo hii rada pia imefungwa kwa sababu pale ni eneo ambalo haliko mbali sana na Wahuthi, kwa sababu maalum kuwa wakati Marekani na washirika wake wanafanya mashambulizi zaidi ya siku 40 ndani ya Yemen, sasa wakati Wahuthi wao wamekuwa na kazi moja ya kujibu mashambulizi haya kwa kutumia makombora ya masafa marefu ambayo jana Yahya Saree, msemaji wa jeshi, alitangaza kuwa walikuwa wamelenga kambi ya jeshi la anga ya Nevatim ya kule Israeli kwa makombora ambayo wanaita Palestine 2. Sasa haya ni makombora ya masafa marefu. Kwa hiyo hii rada iliyofungwa itakuwa ikipokea taarifa kuwa wakati wanaanza mashambulizi yao itatoa taarifa kwa Israeli kuwa ijiandae, kuna kombora limerushwa kutoka Yemen. Kwa hiyo Imarat anaendeleza mkakati wake kwa kutafuta ukubwa au ushawishi wake Afrika, huku akiendelea kufadhili vita ya Sudani, lakini wakati huo akiendeleza ushirika wake na Israeli kwa faida ya Israel. Mara zote amekuwa vile Imarati. Nakumbuka kwenye kesi ya South Africa ambayo pia itaendelea kunguruma ICJ wiki hii ya kuhusu ukaliaji wa Israeli, Imarati alikwenda kwa Afrika Kusini kumwambia kuwa futa kesi, futa kesi ili mimi nifanye uwekezaji mkubwa wa nchi, lakini South Africa walikataa. Lakini Sudani akampeleka Imarati pia kwenye mahakama ya ICJ. Kwa hiyo Israel na Imarati wote marafiki wawili wana kesi za kujibu kule ICJ. Kwa hiyo Imarati imefunga rada ya siri hapa, ambapo imefungwa kimkakati zaidi kwa ajili tu ya kuleta usaidizi sasa kwa njia mbili. Anawasaidia washirika wake wa RSF waweze kuendelea kupigana na jeshi la Sudani, lakini wakati huo anatoa usaidizi wa hali na mali kwa Israeli dhidi ya mashambulizi ya Wahuthi wa Yemen waweze kuyazuia kwa njia ambayo Imarati anaiona ni sahihi. Yes, sina cha kuzungumza zaidi. Nimeamua kuja kuzungumza haya mawili matatu kwa sababu nilikuwa na muda sijazungumza na wewe. Asanteni.
Rahby Digital, haki na ukweli.